And one of the problems probably that my friend Honorable Mpaka made was that instead of fighting for his seat or for a space in the political arena, he was busy trying to bring people together so that the opposition can work together. But I want to say here, for the people of Narok to know, I am the current and de facto leader of the party known as ODM. Msikilize mambo ya wale wengine. I'm the de facto party leader of ODM. Na tuko kwa vuguvugu ya Linda Mwananchi. Na unajua jana Linda Mwananchi, wabunge wetu wote said no to the finance bill. They said no to the finance bill. I want to tell you, I hear somebody else saying ya kwamba muwe kwa serikali. I'm the one who knows how to be in government. Being in government does not guarantee you anything, particularly the Maasai. What it matters is that you must fight for your rights. You must fight for your rights. Governments are very dangerous things. And in Maasai land, because I've been here a lot, the Maasai land rights are being violated every day. Na namwambia muwe kwa serikali na zenu zinaenda. But the Maasais are likely to be minorities in Narok and Kajiado kwa sababu of losing your land rights. You must fight for your land rights. And I knew this from Ntimama. We as Linda Mwananchi, we are in the one-term movement, and by the time I come back here in August, there'll be a new government and a new dispensation. Kenyans, stand up and be proud for your nation because you belong to the best, not to the worst. Asanteni sana.
Wakikuja kutuambia linda Kenya ama fanya hivi, hakuna shida, tutakutana kwa debe na debe ndio itaamua na wananchi ndio wataamua. Nimeona rafiki yangu, sijui kama ameenda huyu mtu Ndolo. Ndolo, labda hujui, hapa Narok tuko gangari na tunaongojea tu, hatuko na haraka. Sisi kama watu wa Narok tunajua ile kazi ambayo county government imefanya na ile national government imefanya, na kama kuna ingine bado tutafanya hii mwaka moja ambayo imebaki.
Na ningependa kusema kama mama ya kwamba ni lazima tushikane wote pamoja, tuwe kitu kimoja, kwa sababu mwenda zake alikuwa mpiganiaji wa demokrasia. Na katika siasa tuko na uhuru ya demokrasia, na tunafaa kufanya hii siasa yetu kwa njia ya amani, tukieleza ile kazi ambayo tunafanya, kwa sababu wale wanaumia ni wananchi. Siasa ya pesa nane ya kukuja kutusiana ilipitwa na wakati. Saa hii ni siasa ya barabara, ni siasa ya masoko, ni siasa ya housing, ni siasa ya lami.
Katika serikali ya Kenya Kwanza administration tumeweza kuona maendeleo. Ya kwanza ni hapa tumeona Ntulele Market. Kunayo, si tumefungua juzi tu na president wetu rais. Si tunasema two term, na si tumeona maendeleo, tumeona market, tumeona barabara na reli pia itakuja kupita hapa. So tunaomba two term ya rais wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nilisikia mzee mmoja anaitwa Sumwa, mheshimiwa, tulikuwa naye parliament, ukisema UDA. Hapa sio zone ya UDA. Hapa haijawahi kuwa na haitawahi kuwa. Na nikwambia ukweli, viongozi wengi hapa ni wa UDA, lakini hakuna kitu ya kuonesha. Kunayo kweli? Ketii aitoki? Yarara kasi ni hata aitoki. Lakini sababu hii mzee ni mtu amani, leo tuache hiyo siasa sababu he is a national figure. He is a national figure. And I can tell you for a fact, and I think the pastor spoke here, many people are grieving because of the loss of Lempaka. And I said in Nairobi, he was not a tribalist. He was not a Maasai only. He was a citizen of the world, and you can see by the kind of family he brought up. And this family, I just tell you, I just request you one thing. Keep the legacy alive. Honorable Orengo, the leader of Linda Mwananchi, Us as Jubilee, because I'm the Secretary General, we are with you. We are just going for the same goal. We are following different paths, but there's a place that will converge, and it will be very soon. And we are going to bring one presidential candidate to bring back the leadership of the people of Kenya. So nimetumwa na the fourth president kwa hii family, niko na tribute yake.
Na mmeonelewa sana. Ndio sababu sisi juu ya leader wetu James Orengo sahi, tumekuja na timu yetu. Mmesikia? Sisi ni Sifuna. Si mmesikia? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni Sifuna. Atale mpaka Juni atakuja Sifuna. Na hatutarudi nyuma, tutakomboa nchi. Sisi tukianza maneno chini ya Orengo sio mchezo. Ikiwa Ntimama alikuwa ananileta hapa wakati mambo alikuwa anapiga ndugu zetu wa Masai Oledongo huko, na tukakuja na nikafundisha vijana karibu 900, 800. Nikawaita Marues, nikawafundisha mambo ya kutengeneza vitu na wakafanya juu ya kina Ntimama. Kwa hiyo mimi kama ni wazee nashukuru kwa hii dunia ambayo Kenya hawataki kuwashukuru, wanawatumia, wamewafanya kama sio watu. Vile Pastor, Bishop amesema hapa, mko na madakika 5, msifanye mchezo na hii uongozi mnapatapata. Saa hii mimi juzi si nimechaguliwa kama president wa Commonwealth, nimerudi kwa mambo yangu. Nchi 56 nazicontrol, sijali hizi vitu ndogo ndogo. Nafuata kiongozi wetu hapa, leader James Orengo na Sifuna wanaenda kuchukua nchi. Hata William anajua kwa sababu mimi ndio nilimweka kwa siasa. Unasikia Ole Ntutu? Nenda ukamwambie. Kwa sababu mimi ndio nilimtoa pale nikampeleka kwa Raila. Anajua sio mchezo. Tukisimama tumesimama.
Ole Ntimama alijaribu kuleta Masai pamoja. Nafikiri Tempest yuko hapo. Msisahau family Ole Ntimama. Governor, Masai mkuje pamoja. Masai mnatawanyika wakati ya siasa. Maendeleo inapatikana ikiwa mko kwa serikali. You have always been in opposition. You have always, ndio maana hampati maendeleo. Mimi naomba mkuwe na umoja. Saa hii kaeni UDA. Baba alituacha UDA, sisi watu wa ODM. Msiangalie mambo ya power. Pale mko kwa serikali mtafanya.